Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu yetu Muradi ametupa life history yake ya kusisimua sana, na watu kama hawa kwa bahati mbaya walipitikiwa, kama ni shetani aliwapitia. Leo kuweza akajiretain mpaka akasimama hapa akatuelezea maafa ambayo vitu hivi ukitumia vitakufikisha wapi. Akaanzia mwanzo, akaanzia sigara. Hiyo ndio chanzo cha kila kitu kikufanye wewe mpaka mwisho wake uwe ni binadamu hutambuliki. Siku za nyuma tulikuwa sisi tukienukia tuambiwa mtoto ampotea, ambiwa huyu majaliwa yake. Hakuna hicho kitu, hakuna majaliwa. Mwenyezi Mungu akamjalie huyu avuta bangi, huyu alaunga, halafu na huyu angia msikitini, kesho ende akawahukumu, huyu amtie motoni, huyu amtie peponi. Mungu si dhalimu kabisa. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, asema hal ata ala al-insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi. Hapa ndipo tupatakapo sasa. Faja'alnahu sami'an basira. Hapa tupataka hapa. Huko nyuma wakati hauruhusu kufasiri. Tukamjalia binadamu huyu miaka haja hata hatikuwa hatajwi, tukamjalia tukampa vyombo ambavyo aweza akasikia samian basira, na chombo chengine yuwaona. Baada ya hapo halafu ndio inna hadainahu sabili. Hapo sasa tukampa ndia mbili, wataka bangi au watakangia msikitini, watagua kitu gani? You have a freedom to choose. Wataka tagua kitu gani, maisha aina gani wewe wataka kuishi, watagua. Kwa hivyo lile ambalo wewe utatagua pale, you have made a choice. Wataka kuwa mtu wa aina gani katika maisha yako wewe. Umetagua ndia mbaya. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, wa amma man a'ta wattaqa wasaddaka bilhusna fasanuyasiruhu lilyusra, yule ambaye atamcha Mwenyezi Mungu akasadikisha maneno yake Mwenyezi Mungu, tutamsongeza kule kwenye ndia nzuri kule. Kinyume chake, wa amma man bakhila wastaghna, atakayefanya ubakhili na akafanya kiburi, wakadhaba bilhusna, mwito ambao Mwenyezi Mungu akatupa akakwambia hili la dhuru, hili manufaa na wewe, wewe ukapuuza, fasanuyasiruhu lilusra, tutakusukuma kule. Kula marungi, kitu ambacho kina kikakasi, huwezi hata kuyatafuna haya matesti, mpaka utafute bigiji ndio ule, mpaka utafute soda ndio unwe. Fasanuyasiruhu lilusra, nitakusukuma kule kule utakako. It's a choice you are making. Kwa hivyo leo tumebarikiwa pakubwa sana. Ndugu zetu hawa wakaja kasimama hapa, lile jitimai ambalo liliwapata wao, wakasema enough is enough, potelea mbali, mimi lazima niwapate vijana, niwakusanye, niwaelezee madhara hichi kitu, usisongee ukajaribu. Never try kujaribu kitu kama hichi. Mimi nawashukuru sana. Si rahisi watu kama yeye kubounce back katika maisha.
Akaweza akaja akasimama hapa, na mchoma yeye ndani ya moyo wake kuja kuona mtoto, watoto wadogo wanaingia katika mambo ya, ameanza sigara akatoka hapa akaingia hapa, kama anavyotueleza ni maisha tundwanka ambayo amepitia, lakini Mwenyezi Mungu naye atamlipa hino juhudi ambayo ameifanya, kuwa hataki mwingine yoyote angie katika tanzi hili. Kwa hivyo it's a choice, nyinyi imma shakiran wa imma kafura, watagua wataka kuwa mtu aina gani. Kuna quote moja nikimalizia, huwa naitumia sana mimi, yasema we are here to enable the divine purpose of the universe to unfold. That's how important we are. Nataka tuirudie hii spoti alafu tuifasiri. We are here to enable the divine purpose of the universe to unfold.
To enable the divine purpose of the universe to unfold.
That's how important we are. Ina maana gani? Asema sisi tuko hapa kwa malengo, divine purpose. Mwenyezi Mungu ana wagonjwa wake, angoja daktari katika nyinyi. Mwenyezi Mungu ana watu atakapelekwa umra, atafuta pilot hapa nani? Endless, ni kila mmoja ana purpose, haita unfold ile purpose ya universe Mwenyezi Mungu mpaka akutumie mimi na wewe. Sasa that's how important we are. Utakapokwenda itukua akili yako, sisi twakutaraji, community ya kutaraji, kesho daktari yetu ni wewe, yule ni engineer, yule kadhaa, halafu unaicorrupt conscious yako, unaikwenda ipa vitu, unakuwa ulaika hum kal an'ami bal hum adall. Mwenyezi Mungu amsifu binadamu, asema anakuwa kama mnyama, anakuwa worse than mnyama. Kwa hivyo time hairuhusu, mimi sina la kuzaidi kusema, lakini ni mtu kwetu muhimu sana Muradi na sahibu yetu ndugu yetu mwingine kuja Walid kuja kujitolea, linimewauma pakubwa sana. Tulipowaita wanasema no, kama alitupata sisi, enough is enough. Tusione watoto watoweka ndani ya community, leo anzikwa huyu, kesho anzikwa huyu, hawana umri. There are people who die at 20, they are buried at 70. Watembea wengi sana, yeye miaka 20 ashakufa, lakini twangoja miaka 70 ndio yeye akazikwe. Hana kazi tena, 20 years tu peke yake. Kwa hivyo sina la zaidi, wakati hauruhusu.
Ndugu zangu, mambo mliopata huyu mwenzangu ndio mimi alionipata, lakini taka pirika pirika za huku Kibokoni nilikuwa sina sponsor wala nini, na mama yetu alitulea kwa kuuza mahamri na nini, ndio kawa masima tukapotea ndia, lakini mwisho tukaja tukaokolewa na lile shirika la Reach Out Center Trust pale mnaloliona, nikaenda zangu rihabu. Sasa nina miaka 9 hivi situmii uraibu aina yoyote, nimerudi na ni mtu mimi ni adult, lakini namshukuru Mungu nimerudi, nimeepukana na yale kama alivyoeleza. Siku zote mnakuwa na marafiki wazuri na sapoti mzuri. Kama ukifuatana na support ya punishment utapata the punishment. Ukitaka kuwa the good utakuwa the good, utakuwa the bad au utakuwa the ugly, utayafuata mwenyewe akilini mwako. Ushaelewa? Hiyo ni akili yako mwenyewe, si ya watu nyumbani wala nini. Ukitoka mlango wa nyumbani, who let the dogs out, hapo unaambiwa ushakwenda wewe, uko free. Unaona bwana, uko zako dipu sasa baharini huko.
Sasa nyinyi na fahamu zenu, na Mungu awape fahamu, awape akili kama hivi ninavyo siku zile nikawaambia, kazi ya cement si kazi mbaya, lakini kazi ya cement usifanye kazi ya uboi, fanya kazi ya ofisa, uwe ofisa, captain nini kama anavyosema, mwe mapilot, mwe madokta na nini na nini. Kisiwa cha zama hivi, Wakikuyu na Wameru ndio wanakitukua. Wake up and live. Sina mengi yangu ni hayo. Wake up and live. Wake up and live. Sina mengi yangu ni hayo.
Rudieni,
Wake up and live.
rudia tena
Wake up and live.
tena.
Wake up and live. Kisiwa cha zama.
Be smart, don't start. Be smart. Tena.
Don't start. Shukran jamaa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana lima nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ultuf bina fima jarat bihi almaqadir wa yuhawwin alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.